Nataka nijue kitu kimoja hapa, na kuna swali ambalo najiuliza muda mrefu kwamba hivi wanasayansi walikosana nini na Mungu? Walitofautiana nini na Mungu? Na ugomvi wao ulianzia wapi? Na kama mtoto anaweza kakosana na baba yake, hapo lazima tuangalie mkorofi ni nani, kwa sababu wanasayansi wao ni watoto na Mungu ni mkubwa, ni mkubwa. Sasa na kama Mungu yeye ni mkuu, yuko juu ya vyote, alafu unaona kabisa hawa watoto wanaona mzazi wao hana msaada, ambaye ni Mungu, chanzo cha watu, chanzo cha wanadamu, wanaona kwamba huyu hafai. Hapo ndipo nilipokuja kujiuliza swali kwamba hivi wanasayansi walikosana nini na Mungu? Mbona wanaona afadhali utaje waganga, afadhali utaje kujifukiza, afadhali utaje njia zingine za barakoa, wakati ni za kawaida, ni litambala tu la mdomoni. Wanaona ni heri vitu vingine hivyo, lakini wanaona wao ugomvi wao mkubwa, hawataki utaje jina Mungu. Ukitaja tu kwamba jamani Mungu anaweza, wanaona mpuzi, yani we mpuzi, yani katika wapuzi, yani we mpuzi kabisa. Unataja nini hicho? Unaongea nini hicho? Utaki maarifa, utaki nini? Yani unaona kana kwamba ni huyu anaongea sijui upuuzi gani. Sasa najiuliza hawa ndugu walikosana nini na Mungu? Kwa nini hawataki kusikia Mungu? Na kwa nini wapunguze masaa ya ibada kanisani? Kwa nini wafikirie kupunguza hicho? Na kama wanaamini Mungu, basi wangeamini kwamba jamani, kanisani tunaomba maombi, alafu na tunahitaji hayo maombi yafanye kazi, na waulize watu waliopona kweli kweli, kama sisi, kama mimi, siigizi, sipambi. Unatakiwa kuuliza kwamba hilo kanisa limekuponyaje? Nikupe kanuni za kuponya, nikupe kanuni za wewe kuishi salama. Msiamini kwamba kila kitu tu ni magumashi, ni magumashi, yani kila kitu ni upuuzi. Mungu yupo na anafanya kazi. Sasa ilitakiwa ningesikia tu vizuri kabisa kwamba wanasayansi wangesema jamani, kimbilieni kanisani alafu mkimbilie na hospitali. Kama masaa yatapungua ya kuabudu, hata masaa ya matibabu hospitali yapungue, kwa sababu chanzo kabisa cha Mungu cha mwanadamu ni Mungu. Kama utampunguzia mtu muda wa kuabudu, basi hata wa hospitali upunguzwe. Kama ni watu kufa, wanakufa, na kufa huko hakujaanza wakati huu wa korona, bali kufa huko kumeanza toka enzi zile za mababu zetu, ndo wanakufa yani toka enzi zile. Yani sioni kwamba idadi mimi imeongezeka, sioni kwamba kuna idadi yoyote inashtua. Mimi naona kufa ni kufa kule kule. Kilichotofautiana saa hizi ni usambaaji wa taarifa. Zamani tulikuwa ni ngumu kusikia, lakini saa hizi simu hizi za tachi zimesababisha kwamba kila mtu awe anasikia sikia, huku amekufa, huku amekufa, huku amekufa, lakini kufa ni kule kule toka enzi zile walikuwa nakufa hivyo hivyo, sio kwamba ni corona hii, hakuna. Saa hizi ni usambazaji wa taarifa umekuwa mkubwa. Nimeshuhudia hata mimi nilienda hospitali ilishindikana, wakaniambia tu wewe nendaga ukanywaga maziwa fresh ukafanyage hivi, nendaga tu, na hayakunisaidia chochote. Nilienda kwa Mungu ambaye ndiye chanzo cha wanadamu wote, ndiye aliyeniponya mpaka nasema hivi. Sitetei kitu cha hovyo, natetea kitu ambacho ni msaada wa kweli, ambacho nimekiona kwenye maisha yangu, sio nimekisoma kwenye Biblia, bali nimekiona kwenye maisha yangu. Nikasoma kwamba Zaburi 103 mstari wa 5, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hapo ndipo niliposhuhudia kwamba Mungu kweli anaponya. Alimadamu umenyenyekea kweli Mungu anaponya. Sasa najiuliza swali hili, kwa nini wanataka muda? Ina maana muda wa kanisani ama kanisa linafananishwa na mnadani, kanisa linafananishwa na vilabu. Afadhali hata saa hizi vilabu vina nguvu kuliko hata kanisa. Kanisa limekosana nini na wanasayansi? Kanisa limekosana nini na wataalamu? Kanisa limekosana nini na hawa wanadamu? Limefanya nini? Limewafanya nini? Je, wanataka kutuingizia kitu gani hicho? Je, wanataka kumfisha Mungu mioyoni mwetu ama wanataka kuondoa pendo la Mungu mioyoni mwetu ili wabaki wao? Kama watabaki wao, wao hawana msaada. Tumeona kwenye maisha yetu hawana msaada, hawana msaada. Mimi nimeng'oa meno mfululizo kabisa, walishindwa kunitibu, lakini leo hii nina miaka 12 toka nianze kuabudu sawa sawa.
Mpaka leo na miaka 12 sijang'oa jino hata moja. Yalikuwepo mabovu mawili ambayo mpaka leo hii ukiniangalia yapo, sijang'oa mpaka leo. Sasa wanasayansi walikosana nini na Mungu? Watu wa Mungu, hebu tuache viburi. Ndio maana nimesema kwamba maarifa yakiongezeka na kiburi huongezeka, lakini hicho kiburi ni hatari sana kama kitapita mpaka kumdharau Mungu. Nahitaji kusimama na Mungu, nahitaji kumwabudu Mungu, nahitaji kumheshimu Mungu. Nenda na maarifa hayo, nenda na sayansi hiyo, ni muhimu sana katika jamii, lakini hiyo sayansi isizidi kukiuka masharti ya Mungu, isizidi kukiuka ikashusha uwezo wa Mungu. Yeye Mungu ndiye anayetulinda kwa namna moja ama nyingine. Wanasayansi, najiuliza mlikosana nini na Mungu? Inawezekana nikapata majibu, yani kwamba mlikosana nini? Kwa nini masaa kanisani yapunguzwe? Na kwa nini masaa labda mtaani hayapunguzwi au kwenye minada hayapunguzwi? Masaa ya minada ni yale yale, masaa ya hospitali, mtu kwenda hospitali ni yale yale, wakati hospitali iko chini ya Mungu. Sasa unakuta masaa ya kwenda hospitali hayapunguzwi, ni yale yale, yanaongezwa, ni masaa 24, lakini masaa ya ibadani yapunguzwe. Sijajua unataka nini, ila kwa mimi mwenye akili timamu kabisa, niliyeponywa kifafa, niliyeponywa meno, niliyeponywa miguu kuwaka moto, niliyesaidika, sijui utanieleza nini na sijui utapangilia mpangilio gani. Hebu kila mtu ashawishi sawa sana anavyoona vema. Wewe ukiona sayansi yako inakutibu, hebu ishawishi sayansi. Kama unaona Mungu anakutibu, basi na wewe ishawishi kuhusu Mungu wako. Mimi hapa niko nasimamia vile Mungu ameniponya, na nikikupa kanuni ninazoishi mimi utakuwa mzima. Ukikiuka tu hizo utajua mwenyewe, lakini mimi ukifuata kanuni ninazoziishi utakuwa mzima. Vile nilivyo utakuwa mzima na utajiamini mahali popote, kokote kule utajiamini na utatembea vizuri na utakuwa salama. Najiuliza wanasayansi walikosana nini na Mungu?